Naam, karibu tena ndani ya Trendy Reports kupata update na mambo ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii, na issue yake ya msanii Bahati inazidi kuleta utatanishi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi wameshindwa kabisa kuelewa kitu ambacho kina happen, kwa sababu ukiingia online kuna wenye wanadai kwamba msanii Bahati aliweza kufanya DNA test na mamake, lakini ukifuatilia kwa karibu ni kama bado hajaweza kufanya DNA, kitu ambacho kinafanya watu waamini kabisa kwamba ni kiki ambayo msanii Bahati anazidi kuifanya kwenye mitandao ya kijamii. Na pia mkewe Diana Marua aliweza kutoa statement ya kwake kuhusiana na ile issue, na msanii Bahati mwenyewe ukiangalia aliweza kusema kwamba ameweza kuichukulia ile issue kuwa serious kabisa, kwa sababu haelewi kama huyu ni mamake mzazi ama sio mamake mzazi. Lakini ukiingia kwenye mtandao bado watu hawajaweza kupata uhakika ama ukweli kamili wa maneno, kwa sababu hatujaweza kuona kabisa msanii Bahati mwenyewe akiweza kusema wazi kama amefanya DNA test na yule mama, kwa sababu yule mama aliweza kuja kwenye mitandao na kudai kwamba yeye ndiye mamake mzazi na aliweza kumtupa akiwa ana umri mdogo, ama aliweza kumpeleka katika children's home kwa sababu hakuwa na uwezo wa kumlea msanii Bahati. So guys, tumejaribu kufuatilia ili tuweze kuelewa ama tuweze kujua ni nini kina happen, but ukiangalia kwenye comment section watu wengi wanasema kwamba msanii Bahati aweze kufanya DNA test ili aweze kujua, kwa sababu huenda akawa ni mamake mzazi, na asiichukulie kama msaa kabisa, kwa sababu ukiingia kwenye mtandao watu wengi hawajaichukulia kama serious, kwa sababu wanamuelewa sana msanii Bahati na mambo ya kiki ama clout ambayo anapenda sana kuifanya kwenye mitandao ya kijamii. So guys, ningependa tu pia mafans waweze kuniachia maoni yako ama uweze kuniambia maoni yako kuhusiana na hii issue, ama unaionaje? Je, msanii Bahati aweze kufanya DNA test ama maoni yako ni yapi? Kwa sababu ukiangalia katika comment section watu wengi wanamsihi sana aweze kufanya DNA ili aweze kujua kama ni mamake mzazi ama ni kiki ambayo wanaifanya kwenye mtandao, kwa sababu kutoka Bahati aweze kupatana na yule mama hatujaweza kuona statement nyingine ama hatujasikia kutoka kwake kabisa. Watu wengi wanafuatilia ile issue ili waweze kujua ukweli kamili, kwa sababu watu wengi wameichukulia serious alivyosema msanii Bahati mwenyewe kwamba inaweza kuwa huyu ndiye mamake mzazi, kwa sababu umri ambao mamake aliweza kuiaga dunia Bahati alikuwa mdogo sana na hangeweza kufahamu ama kuelewa kabisa kitu ambacho kiliweza kuhappen. Huenda alidanganywa kwamba yule ndiye aliyekuwa mamake mzazi. So guys, niachie maoni yako kwenye comment section ili tuweze kujua, je, ni nini kina happen ama ni mambo tu ya mitandao. Nashukuru sana kuweza kuitazama video kwetu, usisahau ku like na kusubscribe ili usikose updates ama trendy reports nyingine ambazo tunazidi kukuandalia.